Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kuna kitu nimekiona kwenye mtandao, huyu anaitwa Original East.
Mm.
Ni mtu ambao ulikuwa na urafiki naye, ulikuwa unamlipa akuposti.
Siwezi kwanza kumwongelea Original East kwa sababu kwanza kabisa ni mtu ambaye simjui, simjui.
Amfahamiana naye. Anasema alikuchangia sijui nyumba, si foundation, hela ukala. Nilikuwa mimi naona nafuatilia.
Sijui, yani siwezi kumwongelea, sijui mtu. Unajua you can't talk about a person that you don't know. You understand?
Kwenye ile clip unaosikika ukiwa unaomba mtu ahaka akaunti yake utamlipa.
No, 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 that's not me. Yani mimi, no, no, that's not me.
Really?
Mimi natukanwa na watu kila siku. Why ni hack account ya mtu?
Ile sauti sio yako.
It's not my voice.
Mtu aliigiza.
Probably. So then siwezi kuongelea sasa mimi nakumbuka I don't know, sijui ni mwaka jana ama mwaka juzi, from nowhere ikatokea namba ya mama yangu imewekwa kwenye mitandao, watu wanachanga pesa. Mimi unajua kitu ambacho sikukijua, kwa hiyo sikuwa na taarifa nacho, nikaanza kutukanwa like omba omba, sijui kwa nini naomba, sijui na nini. Alafu ulikuwa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mimi nikasema pesa itakayopatikana nitapeleka kituo cha watu yatima, itakuwa kama msadaka, isije tukawa watu wamejitolea kuchanga pesa alafu mimi labda niichezee ama niitumie, sio vizuri. Kwa hiyo pesa iliyopatikana yote actually nikaichukua nikaipeleka kwa watu yatima na
Kwa aliwasaidia mkapata? Mlipata hela?
ilikuwa ilipatikana kama milioni 2.5 I think, something like that, yeah. Kwa hiyo nikaenda nikaipeleka nikaitolea msaada, yeah.
Okay. Una mpango wa kufanya collab na msanii yote wa kiume Tanzania? Mfano Alikiba.
Nimeshafanya collab na wasanii wawili wa Kitanzania. Mmoja namweka namficha kwa sasa na mwingine Christian Bella. Nimeshafanya nyimbo kali sana na Christian Bella.
Christian Bella Obama. Okay.
Yeah, nadhani video inatoka in the next few weeks. Yeah.
Haya, let's talk about my love. Ilikuwaje kama kuandika wimbo mpaka ukafanikiwa kuutoa? Safari yako ya muziki ilianzia wapi?
Nyimbo ya My Love, kuanzia beats, kuanzia nyimbo kutungwa, kuanzia kiitikio, kuanzia kila kitu ambacho nakisikia katika hiyo nyimbo ni Barnaba.
Barnaba Boy Classic.
Yes, mimi nilienda kwa Barnaba, mimi namtaka daddy. Nikaenda kwa daddy pale nikamwambia mimi I need a song, like I need a bomb ass song. Akaniambia kwamba usijali mwanangu, nimefika. Yaani siku hiyo hiyo hapo hapo tu vitu vikatokea, yani nyimbo ikawa ni hiyo hapo. Kwa hiyo yeah.
Una mpango wa kutoa album au? Maana mpaka dakika hii una nyimbo tatu eh?
Album maybe 4. Kuna nina Madam Hero, nina Tunaendana, kuna nyimbo inaitwa Sawa, ina video.
4.
Imetoka tu audio na kuna My Love.
Okay.
Yeah.
Nyimbo zako zinapatikana kwenye platform nyingine?
Yes, zinapatikana Boomplay, YouTube na ndo kuna mchakato wa iTunes na vitu vingine, I think mpaka next week zinakuwa tayari.
Okay.
Yeah.
Una mpango wa kuwashirikisha wanawake kwenye muziki wako na ambao pia wanafanya vizuri? Kuna Vanessa Mdee, yupo Nandy.
Probably ni sio kitu ambacho unajua mimi nilivyotaka kuwa, ndio maana unaona mpaka mimi najua na watu wengi, lakini ndio maana mpaka unaona nimefikisha nyimbo ya 4 niko peke yangu. Kwa hiyo huko mbele nikishatoa ya Christian Bella, nikitoa na huyo mwingine ambaye sijamtaja na wengine na wengine na wengine, huko tutafika. Yeah.
Okay. Aya, turuhusu watu maswali, naona muda unaenda.
Okay.
Kamika hiyo kamera yako, mwanga umeenda wapi? Uwashe. Usitutoe hapa weusi tukaanza kuchamba kwa mitandao. Guys, uliza swali unataka kuuliza, nitalisoma hapa sasa hivi. Hamisa atakujibu alafu tutamruhusu aende. Before Shizi anakusalimia sana, anasema Hamisa, upo tayari kukabidhiwa rasmi kile cheo cha Tanzania Sweetheart? And then issue yako na Fobi ikoje? And anasema kwa nini unakurupuka kwenye mahusiano ufanye utafiti? Yes, anasema naomba muulize kidogo kuhusu Zari, wanaongea. Anaitwa Miss Tifo, hilo kuhusu Zari mnaongea?
Hajawahi kuwa rafiki yangu, sijawahi kuwa rafiki yake, hatujawahi kuwa na ukaribu aina yoyote. Kwa hiyo
So you guys don't talk.
tunaongea kuhusu nini?
Anasema hey Diva Jackson Rogatus wa kitaa cha kuburuda.
Nampongeza sana Hamisa, namtakia kila la heri kwenye safari yake ya muziki.
Asante sana. Thank you.
Anasema namkubali sana, nahisi ni mtu ambaye watu wabidi waanze kumchukulia serious kwenye swala zima la muziki. Shani Masudi.
Thank you, Shani.
The Real Samina anasema vipi akipata ujauzito na mwanaume mwingine tena atakuwa na watoto watatu wa baba tofauti tofauti, anahisi ni sawa kwa mtoto wa kike kwenye mila za Kiafrika? The Real Samina.
Mila sijui wala
Salim si Salmini. Eh?
Mi sioni kama ni tatizo.
Mm.
Mimi I love kids. Mimi nimezaliwa peke yangu.
Mm.
Ila kwa sasa hivi sina yani, for now siwezi kuzaa kwa sasa hivi. Kwa sababu kuna vitu ambavyo nataka nivikamilishe na wakati ndio huu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mpaka nimalize, and then sasa hivi nataka mtoto wa tatu nizae katika ndoa inshallah.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikishaolewa, panapo majaliwa nitazaa hata 10.
Mm. Wewe na Ommy Dimpoz mna matatizo gani ya kimahusiano? Mna mahusiano kweli au utani? Anasema Ommy Dimpoz aliposti "Will you marry me?" Ukajibu mkutane
Utani tu.
na utani.
Utani tu. Yeah.
Ushaikuwa na mahusiano naye?
Sijawahi.
Let's talk about Idris. Niliona kuna hii interview. Hivi ni kweli au alikuwa anatania?
Alikuwa anatania bwana. Unajua Idris is a comedian.
Mm.
Yeah.
Kweli, lakini Idris anaweza kaongea kitu kamchukulia serious, kumbe anatania.
Idris ni mtu, yeah. Yeah.
Kwa nini una hips moja kubwa moja dogo? Hino has product. Mi naona hapa studio mahips yake yako sawa.
Haya ni mapozi.
Naona mko sawa hapa studio. Unazungumziaje project za Lulu Michael Musa Andrew Official ameuliza. Project labda ile ya kusaidia watoto yatima ile.
Project. It's a good thing. Unajua ikitokea mtu ambaye yani kuna watoto wengi ambao wana shida. Actually tunaishi katika nchi ambapo watu wengi wana shida.
Mm.
So anapojitokeza mtu ama watu wakaamua kutatua tatizo moja wapo, mambo vipi?
Mm. Mm.
Mimi nataka kutoa nyimbo yangu, naomba unipostie, naomba support.
Mm. Mm.
Kuliko kufanya kiki ambayo yani unless labda angesema kwamba ni mtoto wa mama yangu mimi, watu wanaweza wakabuy story.
Mm.
Mimi nimezaliwa, nimemaliza form 4 2011.
Mm.
You understand?
Mm.
Nimemaliza form 4 11, nilikuwa miaka 16 naelekea 17.
Ulikuwa na umri gani 2011?
Kwa hiyo yaani hata kama ningekuwa yani hata kumzaa hata darasa la pili bado siwezi kumzaa.
Mm.
You understand?
Mm.
Kwa hiyo
Mm. Okay. Aya, ngoja tu maswali mengi.
alafu nikatumiwa mpaka picha ya familia zake na nini. Nikabaki, huyu mtoto huyu mvulana akachanganyikiwa.
Eti labda watu wanachanganyikiwa.
Hata unasema tu you want support, you unasema kwa dada, mimi na nyimbo yangu bwana, naomba ni support. Maana support watu wengi sana. Ni vitu vya kawaida, lakini kiki ambazo haziwezi kununulika.
Mm. Kweli.
Unajua ni sawa mtu ambaye unalazimisha kumuuzia mtu ndoto yako. Mimi siwezi kuikamilisha.
Mm. Anasema hivi HamisaMobetto, kwa nini inasemekana unashusha umri? Ni kweli una miaka 28? Na kwa nini kila siku wanasema una miaka 23, 24 wakati na miaka 28?
Mimi sijawahi kusema kokote na miaka mingapi. Ndio maana hata hapo uliponiuliza una miaka mingapi, nikakwambia kwamba miaka yangu sio public, sio something ya public.
Utaji umri. Mm.
Kwa hiyo mimi ukiniona na miaka 20 sawa, 17 sawa, 30 sawa, 50 sawa, ni wewe.
Mm.
Siwezi nikakulazimisha. Yaani siwezi nikakulazimisha. Mimi najijua zaidi ya wewe unavyonijua. Kwa hiyo hata nikikwambia hivi ukisema sio, ni wewe, that's your perspective.
Mm.
I can't change that.
Wanasema kama umemaliza form 4 ukiwa na umri wa miaka 16, sasa hivi utakuwa na umri wa miaka 24. Watu washapiga mahesabu.
They should do the math. Yeah, that's them.
Kwa kweli. Mm. Anasema ni enjoy sana hapo studio. Anasema Hamisa, naomba nikuulize, mtoto Suna vipi ushamfanyia? Suna nini? What is that?
Ai, suna nikutahiri.
Ah, kutahiri.
Nimetahiri. Okay, naomba jibu maana sasa hivi tutaanza kuulizwa, Hamisa, mtoto unamnyeshaga uji wa aina gani?
Mm.
Mtoto wangu Dylan nilimtahiri wakati wa miezi sijui mitatu, I think mitatu.
Mm.
Yes, kumchelewesha kwa kutaka baadaye aje kusikia maumivu. Kwa hiyo niliwahi sana.
Mm. Okay.
Yeah.
Una plani ya kufanya collab na Alikiba Divai Aidari ameuliza.
Ikitokea hiyo bahati, yeah, nitafanya.
Mm. Anasema namkubali sana Hamisa.
Nashukuru.
Anasema swali hili ngoja niliruke. Kuna maswali mengi sana. Niko na Hani Florante, mmoja kati ya watu ambao huwa wanakusupport sana.
Hani, hani, hani.
Ya Hani nimemfahamu muda mrefu. Hani, karibu kwenye mic.
Kipindi kile afanye wa kwenye group lako. Yeye remember kipindi kile tulikuwa kwenye group.
Ukamuiba, ukaiba watu wangu.
Mbona kumuiba? Hapana bana, ni mahaba.
Hani Hamisa huyo hapo, na chochote cha kumuuliza.
Iko hivi.
Ongeza sauti. Ya kila kitu kiko hapa.
Kiko umeandika mpaka maswali.
Una haya.
Maswali gani? Yaani nasoma maswali ya waja.
Aya, uliza maswali.
Ah, okay.
Nikuulize swali?
Uliza mama.
Swali la kwanza.
Unatafuna nini?
Biggie nasikia mpaka
Studio haturuhusi kutafuna Big G. Yaani studio, sheria studio utafune Big G.
Hatari.
Aya, toa Big G, piga maswali. Alafu watu washataka wanauliza show unafanya shilingi ngapi, tutajibu baadaye. Nani maswali?
Kuna nani nikuulize, kuna ile session kwenye tunaendana pale. Ile ya bafuni pale.
Bye.
Sasa si nikuulize. Ile pale bafuni pale ile sijui. Ilikuwa kuwaje pale hujapata hisia zozote labda manake?
Hapana, hani unajua mimi nilikuwa mwigizaji ama ni mwigizaji bado. Kwa hivyo hivyo vitu ni vya kawaida. Tunamwona mwanaume body nini? Ni kawaida.
Si ndio hapo kwa sababu lile bodi lile hatari.
No. Mimi nilikuwa najua niko na shoot, niko kazini. Kwa hiyo
Kwa hiyo haijakuathiri chochote wala hujapata hisia wala nini.
no, hapana. Hisia gani hizo unazozitafuta kwenye kazi?
Yule mwanaume vipi, bado mnawasiliana?
Yupi?
Mwenye bodi kama lote.
Josh. Yeah, alafu ana
Wadada wadaa.
tena nitasema jamani, nataka nisindikize airport nikampokee.
Labda utuambie mapema tubebe na nini matendo.
Coutinho anakusalimia. Coutinho yuko Sports Extra.
Ah, nashukuru nakusalimia pia.
Aya.
Swali nyingine please, program gani inaendelea sasa hivi hapo na mpango gani na foundation yako ya Mobetto Foundation?
Mobetto Foundation. Ah, unataka sasa nitaje vitu ambavyo sipaswi kutaja kikazi, but foundation inakuja very soon. Then ninajaribu kuongea huku nisitoe kitu kwa sababu meneja wangu
Meneja yako ni nani? Beatrice?
Max Rio, yeah.
Maxence. Ah, Max Rioba.
Beatrice alikuwa PR wangu, yeah.
I know Max is cool.
He's very cool and very smart. Kwa hiyo siwezi kuongea vitu hani, just ilikuwa na subra, maana tangia Hamisa sasa umeenda kutoa vitu vyote.
Yeah.
Okay. Na si la mwisho hili.
Katutulia anawasalimia sana.
Lee, mwambie amerudi kutoka London.
Katupolini. Swali la mwisho au si ndo la pili? Hivi ulichukuliaje ile situation ambayo timu yako ilikuwa imeorganize birthday party yako, wakaorganize ile nani ya Kisarawe, alafu baadaye mwisho wa siku wakaja kuambia kwamba wachawi wanataka kuchukua nyota yako, wanajipendekeza.
Wanajipendekeza, wachafu.
Nikiwa miongoni mwao na mimi kwa sababu nilikuwa yes, na
Ulikuwepo, ya.
Kwa hilo kovu liko la
tuliorganize.
Yaani imetoka moyoni.
ukweli.
Yaani nimerepresent hapa.
Well, ni kwamba kwanza kabisa mimi sio mtu wa birthdays. Yaani mimi sio mtu ambaye napenda kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa.
Yes, tunajua.
Waga naichukulia tu kama siku zozote yaani nyingineyo katika maisha. Kwa hiyo I think the first time mimi nimecelebrate birthday yangu na ilikuwa kama surprise kwa sababu nilikuwa kwanza niko Marekani, nimerudi ghafla. Kwa hiyo nikakuta kila kitu, watoto wake maskini wamejitolea, wameandaa kila kitu. And kwa hicho kitu nitaendelea kuwashukuru sana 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 sana. Yaani kwa sababu nao nitasema kwamba mara ya kwanza nimefanya birthday ilikuwa imetoka kwa vipenzi vyangu.
Yes. Na tulikuwa tunawaza hivi ata accept kweli?
Na yani my mom kwanza anajua, anasema kwanza alikuwa anasema Hamisa utaenda kweli? Nikamwambia nitaenda. Kweli tena nikamwambia nitaenda. Kwa hiyo nashukuru sana. Na kusema kweli sikujisikia vizuri. Sikujisikia vizuri walivyosemwa na vitu vingine, kwa sababu pale mtoto mwanamke mwenzako akijitolea kukusupport ama kupigania ama kuchanga kufanyia, unajua hawa teams wengine ni wamesoma, wengine wana kazi zao, wengine wana familia zao ambao wana shida.
Oh, yes.
Wakijitolea kwako means inatakiwa washukuru sana na kupenda mno.
Wanakupenda.
Kwa hiyo mtu yoyote, yani mtu mwingine yani ambaye hatoshukuru ama hato appreciate atakuwa hana ubinadamu ndani yake.
Kwa kweli.
Kwa hiyo mimi I will forever be grateful.
Kweli.
Mimi ni mtu ambaye mimi niko hivi, mimi hata kama nikiwa na mtu tukitokea labda tumegombana, mimi sawa utakuwa na mabaya yako, lakini bado nitakushukuru kwa yale mazuri yako. Ndio niko hivyo. Kwa hiyo mimi sana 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 sana, na nawapenda sana timu yangu kwa sababu I believe kwamba mimi sio mtu wa kuongea sana kwenye mitandao, sio mtu wa kujibishana. Kwa bila wao huenda asingekuwepo Hamisa Mobetto.
Kweli. Ahmad Machako anasema utabaki kwa juu.
Chii! Hiyo.
Maswali bado yako kwani au niruhusu hadi amalize?
Alafu kingine, please, hivi umeona views wanaendaenda vipi hapa? Mbona sisi team tunaumia ujue?
Kwamba views wameganda.
Yaani views wanatusumbua sana.
Ya toka juzi wako wameganda toka juzi.
Alafu tuna discuss hatuna jibu.
Niliuliza, nilijibu sijui nani, nadhani akufikisha taarifa. Niliuliza mtu wangu wa YouTube akasema kwamba mi akaunti yangu ni mpya, nadhani haina hata miezi hata 8 labda haina.
Mtu wako wa YouTube ni nani? Max.
Siwezi kumtaja.
Okay.
So then akaniambia kwamba ikiwa akaunti mpya alafu siposti sana pia. Unajua si kama Instagram kila siku na post. Mimi YouTube yangu si update sana, labda natoa kazi mpaka kazi. Kwa hiyo wanakuwa wanastuka. Kwa hiyo inabidi kwanza waangalie wale views kwamba ni wa kweli, then baadaye wanaachia.
Wa kweli au wamenunuliwa?
Nadhani timu Hamisa watapata jibu huko.
Yeah. Kwa hiyo wasichoke, wasikate tamaa.
Timu Hamisa tusichoke jamani, mmesikia huko eh?
Waendelee.
Yeah.
Anasema hii Diva, nimefurahi sana exclusive interview. Umeongea vyote, umemaliza vyote, na kiukweli tumemaliza vyote. Kwenye muziki umekuja kujaribu au uko kabisa ile mazima yani?
Nimekuja kufanya. Unajua mimi wakati labda niseme ni wakati niko shule, muziki ndio ulikuwa chaguo langu namba moja. Nadhani hata ulikuwa, yani hata useme unataka lyrics za nyimbo yoyote ile za Kimarekani na Kitanzania, unaambia tu Hamisa, nenda kwa Hamisa ana lyrics zote. Kwa hiyo ilikuwa ndo chaguo langu nambari moja kwamba nikitoka nikimaliza shule naingia kwenye muziki.
Okay.
But then ndio hivyo nikaja nikatokea SSL. Sijakaa vizuri, nikaingia sijui Miss Tanzania, nikaingia sijui kwenye mambo ya umodo na vitu vingine. Kwa hiyo nikafika hapa. Sasa pale unapoona kwamba tayari umeshajitengenezea jina lako, unaona ni vizuri ufanye kile kitu ambacho ilikuwa ni ndoto zako. Maana hivi vingine ni mipango ya Mungu, sio kitu ambacho nilikuwa na ndoto nayo ama ni kitu ambacho labda nilikuwa nakitamani kilitokea.
Kweli.
Yes.
Okay. Una lolote la kuambia mashabiki wako kabla hatujaagana?
Nawapenda sana sana sana, nawapenda kama hela.
Kama dala.
Tuambie tuzipate.
Kwa una plani hivi karibuni ya kuachia nyimbo nyingine au My Love kwanza?
Natakiwa kwanza nitoe nyimbo ya Nabela. Nikishatoa nyimbo ya Nabela, kuna nyimbo nyingine iko tayari. Na nyimbo nyingi sana ambazo ziko tayari. Kuna nyimbo moja hivi ya kimapenzi mapenzi inaitwa Lala. Kali sana.
Lala.
Yaani kali mno. It's one of my favorites. Naisikiliza tu kwenye gari, nitaka kulala, yaani naisikiliza tu. Yeah, nafurahi.
Wema kanyoa nywele vipi? Unazungumzia vipi mnyoo wake?
Sasa hizo ni personal, ni maamuzi.
Unahisi na utanyoa kama vile amependeza au hajapendeza?
Hapana, unajua mimi ni balozi wa kampuni ya nywele ya Prima Afro. Kwa hiyo siruhusiwi kukata nywele kwa sababu ya kwa ajili ya kazi.
Kwa ajili ya kusuka. Lakini unamwona kapendeza hajapendeza?
Amependeza sana sana.
Urafiki wake na Diana Kimari unazungumziaje?
Mimi sijui hayo mengine jamani.
Hatari paya.
Ya marafiki mimi sijui jamani. Kwanza sasa sijui mimi ni marafiki. Mimi sijaanza kuona kama ni marafiki.
Mpaka matatu wenzao wanachora matatu.
Mahabat.
Urafiki ambao umekolea. So hamna matatizo yoyote baada ya kumwibia jina lake la Tanzania Sweetheart.
Sijawahi kuiba kitu. Unajua mimi sijawahi kuiba kitu. Yaani chochote.
Hajakumind kweli umemwibia jina lake la Tanzania Sweetheart?
Sijawahi mimi. Unajua sijawahi. Mimi hata mambo ya Tanzania Sweetheart nayonaga tu Insta yani. Wameanzisha tu watu hivyo hivyo.
Mimi mwenyewe nilikuwa mmoja kutetea hilo jina. Because in this point, I mean some point kwenye maisha watu wanataka fulani awe hivi, wengine awe hivi.
Yeah.
Alafu kugombania majina naona utoto.
Watanzania sisi tunapenda sana kugombania vitu sijui ama kugombanisha watu ama kulinganisha watu ambacho no, I think ni tatizo lakini kwa wanawake wengi wa Tanzania.
Kugombanisha. So Tanzania it's worldwide. It's normal. Ukisoma journalism that's so normal.
It's normal, right?
Ndio inaleta stories sasa.
Yeah, sasa unajua kwa nchi nyingine wanawake wanakuwa wana ushirikiano. Hata kama ikitokea beef, hata unakuta msanii fulani ana beef na mtu fulani, lakini ikitokea kwenye kazi wanapiga kazi.
Wanafanya kazi. Wanakuwa professional. Hiyo ni professionalism.
Yes, sasa Tanzania sisi wengi wana hold grudges nini na vitu vingine.
Which is very bad. Mimi I don't hold.
Inakuwa very bad.
Me I don't hold. Mimi nakwambia lako kinimaindi basi.
Unajua kama Insta, unajua mtu hata ukiunganisha picha na mtu labda A and B, nani kapendeza? Ikitokea tu kwamba labda umepata comments wewe umependeza, mwingine anakasirika. Alafu sio kitu ambacho umekipanga wewe, you understand?
Kitu cha kitoto tuseme.
Very childish, very.
It's not even serious.
Kwa hiyo I think kwa especially kwa mwaka huu ni wakati wa wanawake wa Tanzania kupiga kazi.
Tuko kwenye msimu wa Malkia wa Nguvu kabisa.
Yaani tupige kazi guys. Yaani tupige kazi.
Tuko kwenye huo msimu wa Malkia wa Nguvu.
Unajua ukiwa na chako hupelekeshwi. Yaani utaniambia nini sasa?
Ukiomba hela ya nini ya nini, yani like you have everything.
Ukiwa na chako una date yoyote unayojisikia, hakuna mtu yoyote atakayekwambia chochote. Yeah.
Money talk.
Priska Kishamba aliniomba nikuulize, wewe ni shabiki wa timu gani Tanzania?
Simba.
Au kwa sababu anashinda shinda?
Hapana, mimi ni Simba. Lakini
This is Simba.
Simba bwana, Simba damu. Yaani kwa sababu yani
Kwa sababu
Wanashinda shinda.
it's the best in the game.
Kwa sasa hivi, yeah, of course.
Yeah. Sitaki nichukue kazi ya Haji Manara hapa nianze sasa kuanzia majogoo.
Kuanza kwa utakuwepo kwenye mechi yao Jumamosi.
Yeah, yani nitafika pale wa kwanza.
Ushabikie vizuri.
Yani nikirudi kwanza, nikirudi kutoka mpirani, sauti inakuwa sina kabisa, imekuwa.
Una chochote cha kumalizia kabla hujaagana?
Hi, thank you for having me.
Nimefurahi umefunguka, umenipa exclusive.
Yeah, nasubiria kwa wana.
Wanasema wapage exclusive hizo, umenipendelea.
It's true, it's true. Mimi sifanyagi interviews mimi. Kabisa. Yaani nikikwambia message zangu hapa 88% ni za waandishi wa habari. It's true kabisa. Mimi nachoka kwa sababu, you know why? Kwa sababu mimi kukupa exclusive is not a big deal. Lakini hakikisha kwamba mazuri yangu pia unayasimulia.
Sio mabaya tu.
Sio tu kwamba Hamisa sijui hivi, Hamisa sijui mwanaume sijui imekuwaje.
Kwanza sio mchoyo Hamisa kushare beauty tips, ukimuuliza unapaka nini au una nini, yani she is flexible.
No. Yani hamna, sinaga shida.
Kabisa. Una plan ya kuwa na hiyo YouTube channel yako kuifanya kama Kardashians vile, nini unashutiwa talking about your lifestyle?
Nina mpango wa kutoa labda maybe few tips kwenye YouTube channel yangu, labda jinsi gani unaweza kupunguza tumbo, unajua vile labda inategemea ngozi, kuna some stuff, lakini sio kwamba maisha yangu yawe kule. Mimi hata watoto wangu siwapost kila siku. Yeah, kwa hiyo kuna vitu vingi sana katika maisha yangu.
Who is your favorite katika watoto wako?
Watoto wangu wote ni my favorite, hakuna anasema Saint, yeah, mimi yani hata nikizaa 10, yani nitawapenda hivyo hivyo, kila yani wote na upendo huo huo.
Hamna favorite. Kim Kardashian mtoto wake anampenda sana yule Saint ya.
Yeah.
Mtoto wako akiendaga kwa babake akiwa na Aunt Lulu kidogo roho haikuumi.
Hainiumi kabisa. Ameanza kwenda kama na mwaka hivi na nusu, kwa hiyo ni kitu ya kawaida, kwa sababu mwisho wa siku inabidi umwamini baba mtoto wako, uamini kwamba
Nice. Lakini baba mtoto anakutreat nice with respect.
yeah, kabisa kabisa. Mimi kama nilivyosema, haya mengine niachie mimi.
Kodi ya nyumba analipa kila kitu.
Haya mengine nifanyie.
Raha ukiwa na baba watoto wanakutekea, you don't need to work, eh? Au wanakusumbua.
You need to work. Yani work pako pale pale.
Nimefurahi sana kuwa na wewe. Watu wengi waliomba kufika hapa nikaambia hapana, this is my time because ni kila siku naona mnafanya na interview. So thank you pia kwa kunipa exclusive openly na kutakia kila laheri katika safari yako ya muziki.
Yeah. Asante sana na wewe endelea kupiga kazi, au sio? Jumamosi Malkia Nguvu.
Jumamosi Malkia Nguvu ya sasa.
Yeah. Good night guys.
Good night guys.
Good night.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.